Tulipokea.
Si
Wanajazilishia unga.
Ni kweli tulipokea, lakini sisi kazi yetu ilikuwa ni kupokea, na maelekezo ya awali tuliambiwa chochote kile, chochote kile sisi tupokee, ila wa kuthibitisha ili kiwekwe kwenye matumizi yanayofaa ni injinia ambaye ndio mtaalamu wetu.
Lakini chochote kile mpokee, hata kibovu mnapokea.
Sisi chochote tupokee, ila tusiruhusu kutoka kitu kwenye mazingira haya. Kwa hiyo tulisimamia hilo.
Ndio maelekezo yalivyokuwa. Mkurugenzi yupo?
Nipo hapa.
Maelekezo yalivyotolewa kwenye hii force account, zile kamati mojawapo ya mapokezi. Kwa hiyo kazi yao ni kupokea chochote kile bila kuhoji ubora wala nini.
Kamati ya mapokezi na ukaguzi ni kukagua vifaa ambavyo vimefika site na materials za ujenzi na kuandika taarifa kwa mkurugenzi kwa vifaa vimepokelewa, vinashuka pale vifaa jiandae kuwa kwenye jeshi. Kwa hiyo kazi kubwa ya mapokezi ni
Sawa. Hii jengo mpya.
Haikupokelewa hivi.
Haikupokelewa hivi mheshimiwa.
Hii imekuja kwa hivi. Haikupokelewa hivi.
Haikupokelewa hivi.
Sasa imeharibika hivi karibuni kwa matumizi gani? Na hili darasa halijatumika.
Sawa.
Mtendaji wa kata.
Naam. Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kwa matumizi gani hichi kitasa darasa halijatumika na kitasa kiko hali hii?
Yaani sawa. Sawa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Na ubao ndo mbao, yani mlango uko hivi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa palikuwa pamefungwa kama kawaida. Sasa labda katika leo kufungua labda ndio kweli mwenyekiti hapa.
Leo hapo pamevunjika leo. Kwa mfano hapo kuvunjika leo.
Mheshimiwa, ninatolea hii hapa maelezo.
Nauliza huu mlango si umevunjika? Wakati inaikwa hiki kitasa, huu mlango ndio umevunjika.
Mheshimiwa,
Si umenielewa baba? Au mhandisi unasema?
Aliyefanya hivi mtu alikuwa ila mlango wa unaletwa hivi kwa sababu kwenye kuweka kitasa inabidi utoboe.
hapa imetokea hivi, haukuwa hivi.
Kwa hiyo baada ya kuweka hivi hali hii matokeo yake nini? Itakiwa fanyaje?
Marekebisho.
Lini sasa? Leo tarehe 29, tarehe 30 ya mwezi wa ngapi? Januari. Na huu mlango ulishawekwa toka mwaka jana.
Yaani Mheshimiwa Mwenyekiti, hata mimi hapa tunakuona sasa hivi. Yaani kiukweli kabisa.
Sawa. Na kwa nini upaone saa hizi na shule ni ya kwako?
Yaani mheshimiwa, kila siku tuko katika mazingira, lakini hapa nimekuwa wana ni wai, yaani sasa hivi ndio mimi naona.
Hili jengo hajaja engineer hata kuanzia mwanzo alikuwa anaambiwa haje, alikuwa afiki. Kwa hiyo kuna miscommunication kati ya engineer na watu wanaofanya kazi. Engineer angekuja mapema hapa haya yasingetokea, kwa sababu angekuja mtu ambaye ameenda shule.
Kuna kitabu cha hapa cha site.
Wao ndio hicho sijui ndio wanasema kimepotea, lakini wanasema watu, na hata mara mwisho anaambiwa haje hapa tena, mafundi walimwambia njoo.
Eti. Kipo.
Alivyo mafundi baadaye sana walivyokubaliana sasa uje engineer, wale mafundi wakakataa kuja kurekebisha. Kwa hiyo kuna jambo la mahusiano hapa haliko vizuri, walikuwa hawana network. Kwa hiyo tukubaliane hapo kwa engineer aje aelezee hili lilikuwaje na sio kusema kuwa.
Mtu yoyote Mtanzania yoyote anayetusikiliza, anayetuangalia, na nyinyi wenyewe, mradi wa maabara kama hii mpaka sasa hela milioni 55 darasa hili imeisha na darasa liko katika hali. Na tulisema serikali ilitoa maelekezo mwezi wa kwanza shule inafunguliwa, maana yake itakiwa majengo yote yawe yamekamilika. Hili maabara haijafikia hatua ya kukamilika. Leo hapa uniambii kwamba bado tu hatua za mwisho mwisho. Hatua gani za mwisho mwisho? Jamani, kwa nini tujidanganye? Yaani tujidanganye? Si wewe ni mtumishi wa serikali, wewe mtumishi wa serikali, wewe mtumishi, mimi mtumishi wa chama. Tena mtumishi wa chama ambaye naisimamia serikali. Sasa kazi yangu ya kuisimamia serikali ni hii. Lazima nihoji. Na katika hili sina mchezo mimi. Mimi siwezi kusimamia ubovu kama huu. Lazima hizo hela aliyochukua azirudishe. Na mkuu amesema TAKUKURU walikuja hapa, wameandaa ripoti yao. Ripoti ya TAKUKURU tunahitaji kujua utekelezaji wake ulikuwa.